Semaji la Boli.
Mambo vipi? Wa alaikum salam.
Semaji, imemalizika mechi dhidi ya Mashujaa, kati ya mechi ambazo zilikuwa na tension kubwa kwa Simba, lakini pia hata nje ya uwanja mambo yalikuwa mengi. Hivi sasa timu inafanya maandalizi yake kujiandaa na mchezo dhidi ya TRA ambao nao mchezo wenu wa mwisho mlitoa sare. Pengine kwenu kama Simba mnachukua tahadhari gani kuhakikisha kwamba mnapata matokeo katika mchezo unaofuata, kwa sababu ni knockout game?
Tumemaliza mechi yetu dhidi ya Mashujaa na tumepata matokeo mazuri. Tunawapongeza wachezaji wa Simba kwa kupambana. Mara nyingi tumekuwa tukipata tabu hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Tumekuwa tukishinda, lakini ushindi wa mateso kweli kweli, tofauti na jana ambapo tumeshinda lakini kwa utawala mkubwa wa mchezo wetu. Kwa hilo tunawapongeza benchi la ufundi, mashabiki, lakini kubwa kabisa wanasimba Kigoma kwa kazi kubwa ya kuipokea, kuilinda na kuiandaa timu na hatimaye tukafanikiwa kupata ushindi ambao tumeupata. Hili la Mashujaa na ushindi wake na sherehe zake zimemalizika rasmi na sasa tunaanza maandalizi ya mechi yetu dhidi ya TRA. Ubaya wa mechi ya TRA ni mechi ya knockout, kwamba ukifungwa umetoka na safari yako inakuwa imeishia hapo, na kila mmoja anafahamu ubora aliokuwa nao TRA, uzuri, ushindani na ufundi aliokuwa nao TRA. Kwa hiyo ni mechi nyingine ambayo tunakwenda kucheza. Ni mechi ngumu, lakini tumejipanga kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Kikosi kitaendelea kusalia hapa hapa Kigoma kwa leo. Kesho Mwenyezi Mungu akijalia, tutaianza safari ya kwenda Dar es Salaam kwenda kujiandaa kwa ajili ya TRA.
Mara baada ya TRA mchezo wenu uliotamatika, Christina Mwagara alikuwa na maneno mengi sana kwamba wao ndo uthibitisho wa ligi wa mchezo. Ukitaka kujua hii timu bora basi upite kwao. Unawaona wakifua dafu mbele yenu tena?
Sisi tunachojua ni kwamba mechi yetu na TRA haitakuwa nyepesi. Msimu huu TRA imekuwa na performance ya kushtukiza na ya kushangaza sana. Matokeo waliyopata kwa timu za juu ni dhahiri shahiri ya kwamba TRA ina kitu cha ziada ndani yake kwenye eneo la ushindani. Mechi yetu na wao niseme tu haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo. Itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi nzito, ni mechi ambayo inachezwa kwa dakika 90 tu, yaani timu inaweza ikajitoa inavyoweza kujitoa, kwa sababu hizo ni dakika 90 ambazo hazijirudii. Kwa hiyo mechi hiyo tutaingia kwa kujipanga, kujiandaa, tutafanya maandalizi makubwa. Mimi nimwambie Christina, tuko tayari kwa ushindani kutoka kwao, lakini tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Mpo pengine kucheza katika uwanja wa nyumbani KMC inawapa faida yoyote kuelekea mchezo huo?
Ya, inaweza ikatupa faida na inaweza isitupe faida. Ukicheza nyumbani unakuwa na faida ya nyumbani, lakini unakuwa na pressure ya nyumbani. Mashabiki wanaokuwa uwanjani wengi ni wako, kwa hiyo wanakutengenezea hiyo pressure na kukufanya utafute matokeo kwa nguvu. Kwa hiyo ni faida kuwa nyumbani, lakini vile vile ni hasara. Ni namna gani unaotumia uwanja wa nyumbani kwa faida, hiko ndio kitu ambacho tunataka kukifanya siku ya mchezo wetu.
Kucheza katika uwanja wa KMC ambao ni artificial pitch, na mara nyingi mmekuwa mkicheza katika uwanja wa JKT Tanzania ambao ni natural pitch, na hata mchezo wa TRA ambao mlikwenda sare mlicheza hapo, pengine kubadilisha uwanja kunaweza kukawa na athari yoyote?
Uzuri wa uwanja wa nyasi bandia unaruhusu mpira kuchezwa kwa sababu hakuna mabonde, hakuna athari yoyote. Uwanja mpira unatembea vizuri. Athari yake ndio hivyo, wachezaji kupata majeraha ya hapa na pale, kwa sababu ile sehemu inakuwa ni ngumu, kwa hiyo watu wanaumia. Lakini yote kwa yote tunaangalia upande wa faida ambapo unaruhusu mpira kuchezwa, na tumetoka kwenye uwanja wa nyasi asilia, mechi na Prison tukacheza pale tukapata ushindi. Kwa hiyo hakuna athari cha hasi ambayo Tunakwenda kuipata kwa sisi kutumia uwanja wa nyasi bandia.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba na wapenzi wa klabu hii?
Mashabiki wa Simba lao jukumu ni moja tu, kuja kwa wingi katika mchezo wetu dhidi ya TRA, na lazima tuwape heshima kubwa TRA. Sio mchezo mwepesi hata kidogo, ni mchezo mgumu mgumu kweli kweli. Juzi tumewaona TRA akimnywa Azam mabao 4-1. Hili sio jambo la kubahatisha. Ukiwaangalia TRA nguvu wanaocheza nayo, juhudi walizokuwa nazo mchezaji mmoja mmoja wa TRA, na tayari ile sumu ya kwamba sisi tunaweza kufanya maajabu imeshawaingia kwenye mapafu na mioyo yao. Kwa hiyo wana uwezo wa kupambana pakubwa. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini niwaambie tu mashabiki wa Simba, sisi mashabiki tuna uwezo wa kuifanya mechi hii kuwa nyepesi endapo tukitimiza majukumu yetu ipasavyo. Jukumu letu la kwanza ni kuja uwanjani kwa wingi, kuja kuishangilia timu yetu. Jukumu letu la pili ni kuiombea dua timu yetu, twende tukafanya vizuri. Tunahitaji kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali ya kombe la CRDB na hatimaye tuchukue ubingwa huu, kwa sababu tuna shauku nao na tuna kiu nao kweli kweli. Na kama sikosei, nadhani ubingwa wetu wa mwisho tulichukulia hapa kama sikosei. Fainali ya hapa na
Tanga, tulichukulia Tanga ya mwisho.
Ile ilikuwa nani? Ilikuwa ngao. Ya Tanga ilikuwa ngao. Fainali ya hapa na ya Sumbawanga sikumbuki iliyotangulia ipi. Eti Vasco. Fainali ya hapa ya Lake Tanganyika ya Tadeo Lwanga na fainali ya Sumbawanga ipi ilitangulia?
Ya Sumbawanga kati ya Na Namungo ilitangulia ya Sumbawanga.
sisi na Namungo. Ikaja hapa. Kwa hiyo mara mwisho kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho ilikuwa hapa. Kwa hiyo tunafanya maandalizi makubwa. Twende tukamfunge TRA, twende nusu finali na hatimaye finali tuchukue ubingwa wa kombe la shirikisho msimu huu. Asante sana.